Kanda maalum ya Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, ni kujaribu kutembelea maeneo yote muhimu ya vikosi vyote, kwa sababu Dar es Salaam kama mnavyofahamu ndio angalau tunapata vikosi karibu vyote vya jeshi la polisi. Utapata marini, utapata bandari, kuna reli, kuna mbwa na farasi, vikosi vingi viko Dar es Salaam. Kwa hiyo nimejipa muda wa siku hizi tatu kwa ajili ya kutembelea vikosi vyote hivyo vilivyoko katika kanda hii. Na asubuhi hii nimeanza kupata taarifa ya jumla na hali ya utendaji wa kazi, na kimsingi taarifa ni nzuri karibu kwenye kila eneo, hasa kwenye makosa ya jinai kwa idadi yamepungua sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia ujambazi ule mkubwa mkubwa, matukio makubwa makubwa ya matumizi ya uhalifu wa silaha yamepungua pia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nimewapongeza kwa sababu haya yote yanatokea kwa sababu ya uongozi mzuri wa kanda, lakini na mikoa yote ya mitatu ya Dar es Salaam ya kipolisi. Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri, lakini hata hivyo nimejaribu kueleza baadhi ya changamoto ambazo wanatakiwa kuzifanyia kazi, ikiwemo tatizo la kwenye vituo vidogo kubambikiza kesi. Lakini pia kuna wengine askari ambao si waaminifu wanaoshiriki katika vikona kona vya jiji kushiriki kufanya matukio au kuwa embarrass watu, hasa wageni wageni, hasa Kariakoo, maeneo ya Mlimani City na maeneo mengine yenye watu wanaokuja wageni wageni. Kidogo kuna askari ambao si waaminifu wanaoleta usumbufu. Tumejaribu kulizungumza hilo na mkakati uko mzuri na wanachukua hatua nzuri, na hata hivi wiki hii tu wameweza kufukuza karibu askari kama wanne, wamechukuliwa hatua, na tutaendelea kuchukua hatua hizi kwa askari hawa ambao si waaminifu wanaotuchafulia heshima ya jeshi la polisi. Lakini kimsingi pia nimejaribu kusisitiza kwenye vituo vile vidogo ambako pia unakuta OCS mkuu wa kituo kile kidogo anawajaza watu mle ndani, alafu baadaye kwenye kutoka anaweka masharti ambayo sisi kwa tafsiri yetu na kwa maelekezo ya viongozi hawa wa RPC zote ambao nimeongea nao ni kwamba kitendo kile peke yake kinaashiria kwamba kuna vitu ambavyo sio sawa sawa. Kwa hiyo tumechukua nafasi kuelekeza, nimechukua nafasi kuelekeza kwamba wachukue hatua kwa kila ambaye amekabidhiwa kituo, mkuu wa kituo kidogo, lakini akitumia kituo kile kama kujipatia fedha zake binafsi, hiyo haitakubalika na jeshi la polisi halina utaratibu huo kabisa. Kwa hiyo kimsingi tulijaribu kuongea mengi, lakini kubwa ni kwamba leo ni siku yangu ya kwanza ya ziara ya kuzungukia vikosi vyote vya mkoa wa Dar es Salaam vya kipolisi ambao viko vingi Dar es Salaam kuliko mkoa mwingine wowote ule kwa sababu ya nature ya Dar es Salaam jinsi ilivyo. Na baada ya siku hizi tatu nafikiri ndipo naweza nikakuwa na position ya kusema ambayo nimeyakuta kwenye hivyo vikosi. Tulitoka na zawadi ya Christmas nzuri. Tena kutoka kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja, na mimi niseme Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana kwa sababu ukiwawezesha askari polisi umewezesha waziri wa mambo ya ndani, na mimi na kila sababu ya kushukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaomba muitumie vizuri, na tunaamini kabisa gari hii bado ni kama mpya, imetumika kidogo, kwa hiyo mtaendelea kuitunza na kuitumia kwa ajili ya kufanyia kazi ya umma na ili watu waweze kupata huduma nzuri. Asante sana. Hizo ambavyo vinakuwa ni shida kwa Marine Police, na Marine Police wana kazi ya kuvitunza vielelezo vyote na kesi hizo ziko mahakamani. Kwa hiyo kama mnavyoona, tumeweza kuona kule ambapo ile Tawari Kiwani, ile meli iliyokamatwaga na samaki toka mwaka 2009 mpaka leo bado polisi Marine wana kazi ya kutunza na kuangalia. Kwa hiyo tunadhani ukijumulisha sasa na haya mengine maboti ambayo yamechakaa na ambayo yamebaki kama vielelezo na kesi ziko katika hatua mbalimbali, tunaona ni namna ambayo kwa kweli lazima tuishughulikie. Na hapa eneo limekuwa finyu, lakini pia zikizama na kunakuwa kuna matishio ya kuzama. Endapo hizi boti za vielelezo zitazama katika hili eneo, hii bandari hapa, hata hizi boti zinazokwenda Zanzibar itapungua na itakuwa ndogo, na hali hiyo itapelekea kuwa na gharama kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunaitoa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani tunafikiri ni vizuri tukaongea na wenzetu wa Wizara ya Katiba na Sheria tuweze kuona namna bora ya kuweza kuchukua vielelezo hivi na hatua nyingine ama ya kuviondoa au kuruhusu wenye mali zao kuweza kuvichukua, lakini tutaangalia utaratibu bora zaidi ni upi, kwa sababu kuna vingine ambavyo vimeharibika kabisa, tuone namna ya kuweza kuvidispose. Kwa hiyo tutajaribu kuongea na wenzetu na idara zingine wakiwepo bandari, tuweze kuona namna bora ya kufanya. Nzuri.
Hali ya uhalifu kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam nadhani mnajua, na ulikuwa hali ni mbaya. Matapeli walikuwa wengi, lakini urushaji wa nyara za serikali ulikuwa mkubwa, lakini wamejaribu kudhibiti. Kwa sasa hivi kuna nafuu kubwa, na bado uhalifu mdogo unaojitokeza basi wanaendelea kushughulikia. Lakini eneo moja ambalo nimeona wana changamoto nalo hapa ni uwezo wa vitendea kazi, uwezo wa vitendea kazi. Wanafanya kazi sensitive. Unaopita humu uweze kubaini mhalifu aliyebeba kwa mfano madawa ya kulevya, mhalifu ambaye anashirikiana na cheni ya watu wengine kuiba ndani ya bandari, basi wanahitaji kuwa na vitendea kazi vya kisasa. Kwa hiyo hilo tumelichukua na tumeliona, na nitaongea na IGP kuona namna gani tunaweza tukafanya, lakini la zaidi ya pale lile linalohusu budget tutajaribu kuongea ndani ya serikali tuone namna gani ya kuwasaidia, kwa sababu hawa wanafanya kazi muhimu sana. Bandari yetu hii ndio eneo la kwanza la kitovu cha uchumi wetu. Tukisimamia vizuri bandari tutaingiza fedha nyingi sana, na eneo hili lisiposimamiwa vizuri pia linaweza likasababisha hata usalama wetu wa nchi ukawa sio sawa sawa. Kwa hiyo ni mahala ambapo ni nyeti na wanafanya kazi nzuri. Lakini changamoto nyingine, nimetembelea kituo sasa cha bandari, kwa maana ya kituo cha polisi kilichoko hapa, ambacho kwa hapa, maana tunaposema polisi bandari maana yake ni nchi nzima, lakini kipo kituo hapo. Silaha, askari muhimu wanaotumika hapa ni mbwa. Nimewatembea wale mbwa, lakini nimeona wako mbwa ambao wana bajeti ya chakula na mbwa wengine hawana bajeti ya chakula. Kwa hiyo nimemwagiza IGP, mwakilishi wake yuko hapa, kwamba wahakikishe kwamba ndani ya siku saba, ndani ya siku saba hawa mbwa ambao hawana bajeti wapate bajeti kuliko ambavyo sasa hawana bajeti na wanagawana chakula na wale ambao wana bajeti, kwa sababu sisi katika polisi ni kwamba mbwa ni askari, thamani yake ni sawasawa na askari, na wanafanya kazi ambayo hata binadamu hawezi kufanya, kwa sababu wananusa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimewaagiza, nafikiri watalifanyia kazi ndani ya siku 7. Sisi tumeelewana? Yuko wapi yule? Ruta, tumeelewana? Umeona? Ile jambo haitaki kusubiri. Wale mbwa lazima wapate chakula chao, tegemee kila mtu asile cha mwenzie. Kila mbwa asile cha mwenzie. Kwa hiyo hilo kwa kweli.
Mheshimiwa Waziri, labda mbwa wako wangapi na mbwa mmoja ana bajeti ya kiasi gani?
Mbwa wako saba, wako saba.
Na mmoja bajeti yake ikoje? Na ambao hawana bajeti ni wangapi?
Niambia kwa mwezi kama 850,000 mbwa mmoja.
Na ambao hawana bajeti ni wangapi?
Wa mbwa wawili hawana bajeti. Wawili hawana bajeti. Basi kimsingi ni chukue nafasi hii kuwapongeza sana polisi bandari. Endeleeni kufanya kazi, changamoto zilizopo tutaendelea kuzifanyia kazi, lakini tunathamini sana kazi yenu mnayoifanya. Endeleeni kufanya kazi kwa ajili ya kujenga Tanzania yenye mafanikio.
Umezungumzia mheshimiwa changamoto ya vifaa na umesema kwamba moja kati ya changamoto katika vifaa hivyo ni kwamba kuna hatari au tishio la kupitisha hata kwa drugs, si ndio?
Yeah.
Mnafanya nini sasa hivi ili hali kama hiyo isiendelee kujitokeza? Manake inawezekana kwamba
Mbwa wanatusaidia sana. Kwa mfano kwenye masuala ya madawa ya kulevya, kunusa kama kuna pembe za ndovu au kunusa kama kuna mifupa au ngozi ya kakakuona, vitu kama hivyo, mbwa wanaweza kufanya, wanaweza kunusa kusaidia, badala ya kuwa na vifaa tukatumia mbwa. Vifaa ninavyovizungumzia ni vile vya kiintelijensia, vya kipelelezi. Nikisema hivyo siwezi kuvimention kwa sababu wakati mwingine hiyo kamera yako inaweza ikawa kifaa, hiyo kalamu yako inaweza kuwa kifaa. Ninapozungumzia vifaa ni kwamba wao equipped, kwa sababu eneo hili ni zone ambayo ya watu special, ni watu wageni, watu, kwa hiyo lazima wawe na vifaa vya kisasa. Inaweza kuwa ni miwani, kwa hiyo viko vingi, huwezi kuwa specific ukasema ni hiki wala hiki,